Hawa wasanii wetu wa Tanzania, na sio wa Tanzania tu, all over the world,
Ndio. Worldwide. Eh.
they just have to put some respect kwa hawa dancers.
Ah.
They use a lot of money kwa ajili ya kuhakikisha kazi yao inafanyika proper.
Energy.
Wale madansa wale, mshikaji wangu, nimekuja kugundua kwanza inabidi watenge bajeti ya kutafuta nguo classic za Kinyamwezi. Unajua ukitoa wasanii nchi hii, ukitoa wasanii na mapresenter, madansa wanapendeza sana. Oya, wanapoa yale makodi kama wako wanne, inawalazimu watafute sare, yani wote wapendeze kwa kodi moja.
Kwa maana ngoja, kwa maana kwamba hawa madensa wa kutengeneza challenges, ndio namaanisha wale wa TikTok na nini.
Madensa, ma TikTok hao ambao wanaotumiwa na wasanii kwenye mavideo, wanatumia pesa nyingi sana, wanatumia time yao kutengeneza zile storms, sijui zinaitwa style sijui.
Kweli wasemee
Yeah.
nini?
Oya, alafu mimi kuna mtu nimekutana naye juzi kati amecheza challenge Kinyamwezi, kajimaliza barabarani pale, ameenda makumbusho barabarani pale.
Afu nakuta mwenye wimbo hata hajui.
Sijui unaelewa, anavizia kuta zimezuia magari, anaingia kati na mwanae wa rekodi, anapiga ma challenge pale, miguu inadunda vipi, jua kali kudadadeki.
Koso koso na magari nini pia.
Afu mwana anasema mwanangu, uweza mimi ile challenge yule msanii kanipa 20,000.
Jamani.
Wewe vipi wewe 20,000?
Kweli.
Msanii gani?
Sitaki kumtaja, waanze kutoa hela kwanza. Sasa hivi kuanzia leo tarehe 22 Januari 2025 natoa tamko, wasanii ambao mtakuwa mnawalipa madansa 10,000 10,000, 20,000 20, nitakuwa nakuja kuwataja hapa.
Utadili nao.
Sema let me talk to them madansa pia. Wairasmishe hiyo kazi yao.
Kivipi? Yaani wairasimisha vipi?
Sawa, sawa, yani sawa ni challenge. Lakini kabla ya kufanya ili wapate hizo 20,000 20, communicate na mwenye ngoma basi, jitahidi. Unless
Sasa
Issue ni kwamba kwa
otherwise communication iwe ngumu.
ngoja nikwambie.
maelezo ya Rich ni kwamba amekuwa assigned.
Unajua wengi wao wanafanya sijui kwa
Hiyo ni task ambayo amekuwa assigned kwamba msanii ndo amemtaka afanye hivyo.
Shida ya wasanii wetu pia nao Bongo.
Sio msanii kata hiyo ya msanii kumlipa 20,000, msanii ndo alitaka afa akamlipa 20,000.
Yeah, msanii ndo amempa hiyo task.
Kweli.
Sio unapigiwa simu Februari
Fanya challenge.
Mchapie clip hapo.
Pigie pigie basi na wanao goma hilo basi.
Sasa hiyo ndo mbaya.
Kwa hiyo wewe unajikamua, unajua mwana anakuja na kitita, unapigwa kitita cha 20,000.
Sasa wasicheze mpaka wakubaliane.
Sasa uwezi, atafanyeje na yeye ndo anategemea iko iko.
Hiyo ndo mbaya.
Sasa hawana cha kufanya sasa, asipocheza atakula wapi?
Issue ambayo mimi naiona hapa ni kwamba kuna mvutano wa vitu viwili.
Hiyo ndo mbaya.
Kuna hapa ambao wanafanya kwa ajili ya passion na show off, yani kuonekana. Alafu kuna wengine ambao wana ile kwamba naifanya hii ni kazi yangu, mkate wa kila siku naingia.
Ndo kazi.
Sasa huo mvutano hapo.
Kuna wasanii ambao wanatoa pesa kabisa kabisa kwa madansa. Unaona kabisa ukutana na msanii na dansa akwambia bwana ulipo kwa fulani ilikuwa anakwambia bwana hadi natamani ningekuwa dansa wake yule jamaa. Wapo baadhi ya wasanii ambao wanatoa pesa vizuri.
Kwa maana uzingatiaji ni wa kutosha.
Mtu kama King Kiba nishakutana na story zake kwa Angel Nyigu, kweli alimwaga pesa ile tell me now. Mambo ilichemka.
Sasa mi nataka
Unajua zile mtu kama Diamond pia unaona madansa wakichezaga kwake na kuaga nayo ni shy. Mtu kama Zuchu pia nishakutana na taarifa za yule Ashlee yule, anamwaga hela.
oh yeah, sure. Zuchu naye huwaga anatoa.
Kuna mtu kama Ommy Dimpoz. Bwana ukicheza kwa Dimpoz bwana unatajirika ujue. Hata kama ngoma haina challenge wewe cheza tu.
Sasa kwani
Bwana Poz kwa Poz anamwaga.
Baba Sports Compose.
wewe unazungumza na madensa wa aina gani?
Madensa wote.
Hata kama una dance for passion, like mimi nataka nicheze tu napenda.
Hakuna naye dance for passion. Anataka hela, una dance for passion afu hela unatoa wapi sasa?
Wapo bana. Jamani wapo. Wewe mpira unacheza ili ulipwe.
Nani?
Wewe hapo. Wewe
Kama inakuja hela.
au jamani.
We.
Wewe unachezaga unapenda tu mpira wewe.
Nalipwa pia.
Kweli?
Mimi sasa nimeenda Iringa, nilikwambia nilikusimulia ile story.
Aya ya ile ulilipwe
Niliondoka hapa usiku wa manane, nimeenda kucheza ndondo Iringa. Jumatatu mapema niko sayarini.
Na hujate.
Tajiri yangu ile jina nisamee, nilitoroka.
Okay, sasa kama ni hivyo wote kitu natamani ni nini?
Na afadhali umejisema.
Hawa madensa sawa wacheze, wagalamikie, lakini waziangalie na zile gharama lazima zirudi. Hatuko zama zile za kucheza ili upate 200, cheza pate hela nyingi.
Sasa ngoja nikupe mfano mmoja wa hicho ambacho nakizungumza.
Zungumza na hao wenye kazi za
Nikwambie kitu, Master J alipiga kelele kuhusiana na producers kupata maslahi yao.
Yes.
Akazungumzaje? Kwamba kuna utaratibu ambao wao waliuweka kutoka kurekodi mpaka kuanzia shilingi 5,000 za Kitanzania mpaka kufikia kiasi cha shilingi milioni 1 kwa Bongo kwa miaka hiyo.
Ndio.
Yaani kabla nyuma ya 2008 kurudi nyuma kabla hajaacha production rasmi.
Na iliwezekana.
Na akasemaje? Vikao ambavyo walikuwa wanakaa na producers wanakutana hivyo wanakubaliana. Lakini ukitoka pale simu zinaita, wewe mwanangu Yogo we, na 300,000 hapa mwanangu, kazi inaenda iende.
Okay, all right, okay.
Unakuta labda Yogo anaichukua.
Sema wanaona
Inaita kwa Estukizi bana, Estukizi mimi na 800,000 hapa mwanangu, inakuaje? So unakuta kuna ile interest ya mtu husika anayefanya hiyo kazi. Kwa maana ndio maana nakwambia wewe ukikataa 20,000 tutampa 20,000 mwingine.
Of course, speaking of that, nilimuuliza mtu aloniambia, nilimwambia bana sasa nyi kama mnaokota hizo 2020 sijui bukuteni za vocha, Kwa nini usikatae? Anakwambia sasa mimi nikataa mimi, atampigia
Chakula nini?
Yeah.
Febi.
Na ni easy tu
Alafu Febi atakubali. Kwa kuanzia zijazo zote mimi atanitema. Atakuwa na nani?
Na Febi.
Sijui unaelewa. Kwa maana yake cha msingi hapa ni utu.
kutengeneza uthamani wa kile ambacho kinafanyika pia.
Yaani ukishakuwa na utu,
Hapa unazungumzia wasanii sasa ndio wawe na utu, si ndio?
wasanii wawe na utu, kwa sababu unaangalia kazi, kwa sababu kuna wasanii wengine wavimbaji, vijana wanatumia gharama zao, wanacheza ngoma yako, anapost hata kulike ulike tu. We vipi bwana? Get out of here.
Pesa ni ngumu washikaji zangu.
Oya, yani kuna wasanii wavimbaji, mtu ametenga time yake, amecheza kwa ngoma yako, Mnyamwezi ameruka vipi?
Hey. No one.
Alafu anakuja anaposti pale, anakutagi pale, msanii anakuja anaizoom tu alafu anakausha yani.
Nakausha.
Yani anaona kama yeye ni yule ilikuwa ni jukumu lake kucheza.
Zungumza nao basi ambao wana
Oya. Oya, ndugu wasanii, heshimuni kazi za watu. Madansa hao bwana wanatenga time yake, wanaweka hela kwenye kazi wanazofanya.
Nguvu pia.
Inabidi wamiliki simu za classic zinazowawezesha kushuti. Inabidi waedit, waje wavalishie ngoma yako, watumie bando lao, waje waposti, bado wakutagi, umvimbie. Ukijikukurua kidogo umempa 20,000. Mtu kagaramia nguo, mavazi, amna viatu, yeye wanavaga mabuti makubwa wale maofisa.
Hatari.
Unacheka.
Pesa ngumu wazee.
Buti lake amna 60,000.
Hilo buti tu.
Zile nguo tu za juu zile amna 60,000 nayo. Amna pale unakuta dansa amependeza pale katumia kama 200,000 hivi. Kama amekodi maana katoa laki.
Alafu nakuja na
Maana ukikodi nguo unatoa nusu bei.
nusu yake.
Sasa umetoa laki afu msanii anakupa 20,000, umeedit, umemaliza charge, umemaliza muda wako, umepigwa na jua, 20,000 inabidi yeye atafute sehemu ya kukaa.
Atume kwa familia nyumbani, wazazi.
Bwana
20,000 haitoshi.
Ngumu sana.
mtawafanya wa madansa wanapagawa hawa.
Si ndio maana Jinako ameposti hapo kuhusiana na masuala ya fedha.
Jinako bana.
Pesa ngumu naambia wanangu. Kuzipata sio poa. Inabidi ukizipata kwa ugumu uzitumie pia vizuri.
All right. Nataka niwasomee alichoandika Jinako.
Da,
Jina lako
Sema
pesa ngumu.
anasemaje?
Pesa ni ngumu.
nimeshtuka, kimenishtusha kitu alichokiandika Jinako.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Ni msanii kama wangapi hivi kuzungumza kile ambacho kakizungumza kwamba uhalali kwenye pesa ni mgumu.
Amesemaje?
Alafu kuna huku nikamkumbuka Vanessa alivyosema kwamba sanaa yetu imejaa ushetani. Jinako aliandika hivi: naota nikiwa macho sababu hela hailali na maendeleo yapo mbali na pesa halali. Amka. Kaika kicheko kimoja kikubwa sana, akaandika amka mbele. Yaani naota nikiwa macho sababu hela hailali na maendeleo yapo mbali na pesa halali. Amka.
Maendeleo yako mbali kudadeki.
Na pesa halali. Yaani kwenye pesa halali, maendeleo yake mwenzangu si itakuwaje?
Hanscana mwenyewe alisema kwamba ameshachoka kutafuta pesa halali.
Halali.
Kwa sasa hivi kama kuna pesa haramu pia mnazo mumcheki.
Niko tayari kwa njia yoyote kuitafuta.
Siku hizi watu wanaenda mbali wanaazimana mpaka nyoka. Oya, mwanangu niazime nyoka yako nilale nayo.
We, kwa ajili ya nini hiyo nyoka?
Hela apate pesa.
Asa nyoka akija kugonga, akikugonga.
Kumbe mkilala na nyoka mnapata hela.
Sasa si ndo uko uraiani, vitu ndo vinavyoendelea.
Haya, ukilala naye akikugonga nyoka.
Wale nyoka sijui wagongaji, unafikiri hata naelewa. Hata sielewi.
Kwa hiyo unalala na nyoka afu unaamka na hela.
Ndo stories zinazoendelea huko uraiani. Yaani hapa
Na msemi mtupe hizo
Haya.
haya maneno wewe ndo unaona mageni, lakini
nyoka jamani.
Haya.
hapa mjini haya maneno si mageni.
We.
Ya niazime nyoka wako nilale nao. Si maneno mageni.
Hiyo exclusive kwangu hiyo.
Na unakuwa na hela kila siku.
Chukueni hiyo na hapa.
Ndio maana nimeuliza muogopi?
Sasa sijajua kama unapata hela kila siku, I don't know. Ila tu kumbukeni maendeleo yapo mbali na pesa halali.
Wewe jina lako anasemaje bana pesa zake?
Jina lako tumuulize nini kakimaanisha hapa.
Ji wara wara. Sema. Kwani pesa ya halali ipoje?
Si hauvunji sheria kuipata, wala hauteseki nayo.
Na wala umtesi mtu yoyote.
Na wala humtesi mtu.
Kuna pesa ambayo haivunji sheria ili uipate?
Wala wewe huteseki. Pesa ambayo haivunji sheria, si kama hapa mimi nakuja zangu kazini naondoka nalipo zangu mshahara mwisho wa mwezi. Zimevunja sheria gani? Barabarani nimepita upande wa kushoto.
Hujapitia kulia ukiwa unavuka kwa mguu.
Sijapita kule, nimepita upande wangu mimi. Nikiwa navuka kwa mguu, nimevuka kwenye zebra.
Na umeangalia kushoto kulia.
Ndio maana hujagongwa.
Nimeangalia kushoto na kulia.
Umefika kazini salama.
Si ndio?
Nyoka vipi?
Na nimefika pale sijavua kitambulisho, nimevaa kitambulisho mpaka naingia.
Ushapewa dili za kubeba na nyoka? Kwenye vitambulisho. Sikia. Nyoka wewe unalala nazo naye.
Nitazitoa wapi mimi hizo nyoka? Kwanza nawaogopa.
Bwana watu msikie warawara.
So yeah, nimeandika, unajua hapo nilikuwa na eka hizo ni kama bars tu, unajua kama bars mistari, umeona pesa halali, pesa ya halali, kwa hiyo ni kama mistari, lakini vile vile maendeleo ya pesa za halali yako mbali. Kwa sababu fluke mara nyingi huwa zinakusogeza karibu na hela, lakini ni hela ambazo za haziwezi pia kukufikisha mbali obvious. Kwa hiyo hela ya halali mara nyingi huwa inakuwa mbali, kwa sababu hela halali inakuwa na progress, na hela ya fluke, hela ambayo si halali, mara nyingi inakuwa karibu na pesa. Kwa hiyo akili Kichwani mwako au vipi bwana?
Mimi nachotambua mimi, hakunaga pesa ya halali.
Kilikumkichwa.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alisema tule matunda tu au?
Pesa zote zina ushetani ndani yake. Kikubwa ni kwamba inategemea tu hiyo pesa yako wewe umeipata kwa uharamu gani.
Yeah.
Hakuna pesa ya halali.
Ila sio kwa uhalali gani?
Eh?
Ila sio kwa uhalali gani?
Kwa nini unasema hamna pesa ya halali?
Hakuna pesa ya halali.
Kwa nini?
Pesa yenyewe tu wanasemaga pesa ni chafu.
Hivi wakati Mungu anafanya uumbaji wake ya kuumba hela, alimuumba tu Adamu na Eva na matunda.
Hakuumba hela. Akawaleta na mwanae wa pekee ambaye alikuwa akinyanyua hivi vikapu inakushusha samaki.
Mikate
Kwamba ndo yale
Lakini samaki ukinyanyua vikapu sasa hivi samaki upati, nenda katoe hela.
inashuka, samaki wanashuka. Upate samaki.
ndo yale ya Kaisari mwachie Kaisari.
Ndugu yangu.
Hapo kimeumana.
Ah.
Lazima kiumane.
Sema nimpongeze, nilikuwa naangalia ile Young Famous nini African sijui. Wimbo wake ulitumika kumtambulisha Diamond wakati ndo anaanza kuonekana kwenye simu zao, Commando. Nikasema kweli alivyosema kwamba hapa ndo nimeanza mziki rasmi, nimemuelewa.
Ushu.
Kwa maana yake bwana Jinako aliokota.
Yale mambo ya hivi.
Wakati imetumika pale. Sasa hilo kweli swali zuri.
Hayo maandishi yanategemea yamehusika vipi.
Diamond ana mikataba yake najua.
Hiyo ni kimeumana mzee wangu.
Halo.
Wewe tena niuliza mimi sasa.
Unadeki.
Eti jina lako aliokota.
Mwenye
Hiyo inabidi jina lako atuambie hiyo.
Kwamba aliokota.
hawezi.
Wao wanatoaga hela kwenye zile background sijui.
Unaokota zile.
Kama soundtrack ni kama vile ile ambayo Majani alilipwa hela nyingi sana.
Soundtrack imetumika Commando, Commando, Commando. Na Commando si ni ngoma ya Jinako?
Unaokota. Nini?
Commando si ni ngoma ya Jinako featuring Diamond.
Wewe
Mimi najua ninavyojuaga mimi ni ngoma ya Diamond ambayo alimpa Jinako.
hujaona makaratasi there ambavyo yanaainisha ni ngoma ya nani.
Ngoja nimnieleweshe vizuri. Ile ngoma ile koni wa Jinako.
Wimbo ulikuwa ni wa Diamond, akampa Jinako. Mimi najua ni wa Diamond.
Si wewe ukinipa kitu ni cha kwako.
Si ndio amempa Jinako?
Changu kikienda kwa mganga akirudi tena.
Changu changu chako chako.
Haya. Hapo kimeumana sasa. Bana, speaking of kimeumana, Yeah.
Oya, nirudi la Jinako. Sasa inategemea sasa kwenye makubaliano kama alivyosema pia. Kwa sababu ile ni biashara.
Kwamba hatujui makaratasi
Ile ni biashara pale. Hamna pale kwa kama ngoma imetumika kwenye movie, manake Diamond inabidi aokote, Jinako inabidi aokote, S2 Kids inabidi aokote.
Imetumika S2 Kids pia ukote.
Kwa hapo sasa inategemea wao wamezungumza vipi, kwa sababu haya mambo ni makubaliano mashehe.
Inawezekana. Kwa sababu Diamond pia kuwa kama character pale huenda ikawa ni miongoni mwa makubaliano kazi zake ambazo amehusika kuhusishwa nazo pia.
Kwa aina ya mikataba yetu huku ya kulipa madeni.
Lazima kiumane.
Bana Max Cortez pia tumepiga naye mastori hapa kupitia Off Air.
Yeah.
By the way, nimesikiza jana dude la Max Cortez na Disaster na Jinako ni ngoma kali sana.
Yeah, tumepiga naye story. Ah, kali sana. Kali sana. Ya Jinako. Yeah.
Japokuwa wale mabrother wamewadisi sana watu mle.
Kali kinoma.
Verse ya Disaster kamdisi Diamond, nikasema kabisa ile collab nilikuwa naiomba ile itakamilika kweli
Haiwezi kutokea.
Haiwezi.
Ndoto zako zimeishia hapo.
ile. Bwana Disaster bwana, umejua kunifurahisha na umenikwaza at the same time. Yaani kwa sababu verse yake kali, lakini ile verse kamdisi Diamond.
Ni kali lakini
Asa umemdisi Diamond, afu mimi nilikuwa nimesema kabisa kwamba nategemea huu mwaka
bana kimeumana.
Ehe.
tupate collab la Diamond Platnumz na Disaster.
Usikute hiyo ndio ikachochea.
Sasa si ndo mwaka umeanzia hapo kwenye tagi.
Usikute hiyo ndio ikachochea.
Disaster kapiga tagi hapo, Mondi ana reply kwa maana ya collab pia.
Usikute hiyo ndio itachochea
Ichocheo ndo afanye collab. Alipomdisi vile.
Ndio. Inawezekana.
Unajua kwenye ile verse amemdisi vipi?
Kamdisi vipi?
Yaani hadi naogopa kuitaja kwa kweli.
Utaisikia hapa, siko hapo.
Amemdisi sana eh?
Lakini pia mistari ya Max Cortez kamdisi Darassa. Bana Max anakuja lini bwana Mauki aje hapa tuchane.
Usiniambie.
Kamdisi Darassa kwa sababu kwenye verse yake nimemsikia Max Cortez amesema kwamba walisema kwenye game ili nitoke lazima nichane kama Darassa.
Uzuri kwamba
Akasema lakini mimi sasa nimevuka kwenye level ya udarasa kwa sababu mimi niko high class.
Asa kuna kadisi nini hapo?
Yuko level ya juu. Hizo ni metaphor fulani.
Yuko level ya juu ya darasa.
Hizo ni wordplay, amecheza na maneno
Kadisi nini sasa hapo?
Hayo ni
hapo.
Amedisi nini?
madharau. Hayo ni madharau.
Sio, hapana. Sio dharau.
Sasa tukizungumzia kimeumana sasa hivi pale
Hayo ni madharau.
Yeah.
YouTube iko namba 15 on trending, inazidi kupanda.
Bana we, juzi
Jana ilikuwa ni kama 20, 18 fulani, inazidi kupanda.
ilivyotoka ilikuwa namba 30.
Yeah.
Imezidi kupanda mpaka naangalia ilikuwa 15.
Noma. Yeah, this time tunavyozungumza pia kimeumana iko namba 15 on trending.
Si ndio?
Yeah, inabidi Max Cortez atuambie hii inazungumza nini kwake na pia kwenye game ya hip hop kwa ujumla Tanzania.
Bana Cortez Max huyu hapa.
Ishara nayopata ni nzuri kwa sababu kumbuka mwaka jana nilishindwa kutoa albamu yangu ya pili ya Igwe, lakini mwaka huu obviously nitaitoa. Kwa hiyo mwanzo wa mwaka kutoa ngoma ya hip hop na ikafanya vizuri ni ishara nzuri kwangu mimi, na pia inatengeneza njia. Ufundi umehusika sana kuitrendisha hii ngoma kwa sababu ukiangalia hata hiyo video ambayo ipo YouTube jinsi ilivyoeditiwa, actually ni mimi ambaye niliedit tu, nimeiedit kwa style ya kuwaelewesha punchline iko wapi, si wordplay iko wapi, metaphor iko wapi, unajua zile kwa zile tumeweka hadi zile picha ma Zile ambazo zinacheza cheza kama images ili kuonyesha punchline ni hii, kwa sababu tunajua bwana Watanzania wenzetu kidogo kwenye swala la ku break down mistari kidogo inakuwa shida. Wachache wapo ambao kuna kundi fulani la wana hip hop ambao wanaweza sana ku break down mistari na wanajua kamaanisha hichi, lakini wengi hawafahamu. Yeah man, Kimeumana imetrend na ndo ngoma ya hip hop pekee ambayo ina trend sasa hivi Tanzania nzima. Kwa hiyo nina furaha sana na nafikiri kuna kitu kizuri kitatokea.